Usiku wa kuamkia leo ulimwenguni kote tumeona jinsi gani ambavyo baadhi ya mastaa na baadhi pia ya wasanii wameweza kujivunia kupendekezwa na pia kujishindia vile vile katika tuzo kubwa sana. Tunazungumzia tuzo za Grammy. Lakini sasa hizi tuzo zimezua mengi kwa sababu tumeona kwa upande wa Afrika wasanii wawili wameweza kuibuka kidedea, ambapo hapa tutakuwa tunamzungumzia Davido pamoja na hapa tutakuwa tunamzungumzia Burna Boy pamoja na Wizkid. Lakini ukiachilia mbali hayo yote ambayo yametokea kwa upande wa Nigeria kule, sasa watu wakarudi wakasema, by the way, tumeona kwamba Grammy tayari imeshatengeneza historia kwa upande wa Afrika na Tiwa Savage pia akiwa ndani yake, akiwa kama Mnigeria wa kwanza wa kike ambaye ameweza kuwin kwenye Grammy kwa ajili ya ile contribution kama tulivyoona kwenye ile albamu yake ambayo inajulikana kama Cold Plays. Sasa watu wakawa wanazungumza sana, wanazungumza sana, lakini tunajiuliza hivi, kwa nini ambacho kinashindikana kwa hapa Bongo? Kwa sababu tumeona Afrika ni kubwa, alafu tunakuta hapa Bongo tuna msanii mkubwa na wasanii wengine wakubwa wanatoka Bongo, lakini katika tuzo za Grammy basi hatujasikia lolote. Sasa inakuwaje? Sasa watu wakawa wanasema inabidi sasa hivi kwa hapa Bongo tuanze kuiga mfano, tuchukulie haya ambayo wameyachukulia Wizkid pamoja na Burna Boy ili tulete heshima basi kwa upande wa Afrika Mashariki. Ndivyo ambavyo watu wamezungumza, na nataka tu nikukumbushe ya kwamba tumepata best rap song na ambapo song yenyewe ni ya Megan Thee Stallion, lakini tunaizungumzia Winner ambaye alikuwa pamoja na Beyonce. Lakini pia hapa tutakuwa pia tunamzungumzia Beyonce mwenyewe ambaye pia ameweza kujivunia best R&B performance kwenye Grammy na wengine wengi ambao pia ndani yake walikuwepo. Burna Boy ameweza kushinda tuzo za Grammy, na kiukweli tunajua kabisa ya kwamba kipengele cha Best Global Music Album Burna Boy ameweza kutokea na akaweka kabisa ya kwamba kwenye kila harakati za maisha basi usikate tamaa, kwani yeye mwaka jana aliweza kupitia hizo tuzo lakini hakuweza kufanikiwa, ambapo kupitia albamu ya The African Giant aliangushwa na mwanamama Angelique Kidjo, lakini sasa hivi basi ameweza kuibuka kidedea na hakuweza kukata tamaa, akaingia tena jikoni akatuletea Twice as Tall ambayo ndio imemfanya yeye ameweza kuandika historia nyingine kwenye mziki wake na Afrika kwa ujumla. Lakini pia Wizkid tumeona yes, ile Brown Skin Girl imeweza kumbeba kwa namna moja ama nyingine, ambapo alishirikishwa na Beyonce pamoja na Blue Ivy na aliweza kuhusika huko. Sasa tukaona kabisa katika kipengele hicho cha featured artist tumeweza kuona jinsi gani ambavyo ameweza kujivunia tena na yeye ameweza kupata zake tuzo kupitia kipengele cha best music video ya Brown Skin Girl. By the way, tumeona mengi sana ambayo yamezidi kuhappen. Tumeona jinsi gani ambavyo watu sasa wameanza kujudge, kwani hawa wasanii wetu hapa Bongo huwa wanafeli wapi? Hilo ni swali pia ambalo mimi pamoja na wewe tunatakiwa tujiulize, lakini kikubwa ni kwamba tu wahakikishe kabisa ya kwamba wanatembea kule ambako wametembea kina Burna Boy pamoja na Wizkid. Hii ndio moja tu kati ya kitu ambacho kinaweza kutusaidia sisi basi kuweza kupata washindi wengi pia ambao wataweza kuingia kwenye competition, ambao watakuwa nominated, lakini pia basi wataweza kujishindia na kuondoka na kidedea cha hizo tuzo za Grammy. Hii ndio information ambayo nimekupa hapa Bongo. Kwani nini kinakwamisha wasanii wa hapa Bongo kuweza kujivunia na sisi kutuletea tena tuzo upande wa Afrika Mashariki? Unaweza ukadondoka na comment yako ukatoa ushauri wowote, then we gonna see, je, tutaweza kuibuka, kwa sababu tulipata promise kutoka kwa wasanii mbalimbali kwamba na wao yamkini basi tukawaona kwamba wanashinda. Hatujajua ni lini, lakini tunazidi kusubiri. Mimi ni Tatiana wako Aniana, kesho nao pia ni siku. Bye bye.